Iko kamama kengine hapo, mimi sijui ameolewa juzi, hata tumbo ya kwanza haijatupatia mtoto, lakini saa hii anafikiria ile kitu kubwa atazaa ati ni kutuzalia BBI. Mwambieni ng'oo. Waiguru, Waiguru, wathe, Waiguru wanako. We want to tell you clearly, and listen to me, my sister. We told you you are a political greenhorn. Umechaguliwa mara ya kwanza Kirinyaga. Enda utafute kiti mara ya pili Kirinyaga. Lakini usifikirie ukipewa raundi ya kwanza na Jubilee, wewe ndio utakuwa wangu wa Makeri katika mlima Kenya. Ule alikudanganya akakwambia ati baba kupata kiti ya Kibra ndio kupitisha BBI. Tunakuomba tafadhali resign kiti yako, uambie ODM wasimame kiti ya governor ndani ya kaunti ya Kirinyaga, tuone kama watapata ama wataenda wakili yako.
Kwa changamoto za kimapenzi, hasara kwa biashara, kuteswa na ushirikina, changamoto za ndoa zisizoisha, ukata usiopungua, umesoma sana lakini hauna kazi, kila interview unashindwa, unapata pesa lakini haikai, pombe na madawa ya kulevya vinakutesa, unajiona ni mwenye mikosi na mabalaa na mengine mengi tu. Waone Mwigwenu Doctors kwa suluhisho la kudumu. Wapigie kwa simu namba, anza na alama kujumlisha 254 740 637 248 au tembelea website yao ya www.mugwenudoctors.com.
Chamge mising. Ilos not keep tight. Aki mnaniangusha. Huku kuna watu wamekunywa mrusi kweli? Ama mjafungua lock? Unaona vile sasa wakale mmeanza kutoa meno nje, tumeanza kuwaona. Mimi nataka nduru itambe, nduru ya Wakenya ambao wako huru, Wakenya ambao wanajijua, wanajifahamu, tunajua mahali tumetoka na mahali tunaenda. Wapi vigelegele Eldoret? Eldoret hoye! Eldoret hoye! Gladys Boss Shollei hoye! Asanteni. Nimeambiwa nishike fimbo vizuri. Unajua kule Ukuyu hakuna hii maneno. Tunafunzwa hii story. Mheshimiwa Gladys Boss Shollei, nimeleta salamu mingi kutoka kaunti ya Laikipia. Mimi mnapenda kuniita Cate Waruguru wa Kiget. Sijui ni Kiget ama Kiget. Na nashukuru sana kwa sababu wakale mlinipenda na hii mdomo yangu vile nilivyo, mkanioa na mkanifanya nikuwe bibi. No wonder mazao ya tumbo yangu inazidi kubarikiwa. Nashukuru Mungu sana. Ya pili, Gladys Boss Shollei, she goes down on history kama mama wa kwanza ambaye alifanyika kukua chief registrar wa koti zetu zote za Kenya, zaidi the Supreme Court. Na huyu mama ndiye aliapisha Uhuru Muigai Kenyatta, akapatilishia yeye Biblia, akapatilishia yeye katiba, akamwambia arudie maneno ya ubatizo nyuma ya hii mama anaitwa Shollei. Ya pili alisaidia yeye kukula kiapo ni Mheshimiwa William Ruto, mtoto wenu hapa Uasin Gishu. Na kwa hivyo we are talking about a woman ambaye ataingia kwa historia ya Kenya kama mama ambaye amepita Ineos challenge ya kufanyika mama ambaye anajua sehemu yake, and she will remain a motivation to majority of us that any woman can be anything they desire to be in the Republic of Kenya. Na ndio wananchi wetu wa Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, tunazidi kuuliza nyinyi zaidi ya kumchagua Professor Margaret Kamar na kutupatia Mama Gladys Boss Shollei, mzidi kushikilia mtoto wa kike, lakini tunataka kuahidi wanaume wetu tutakuwa watiifu kuanzia kitchen, bedroom mpaka jikoni, tutawachunga mpaka mjue mlioa wasichana wazuri. Kwa hivyo tunauliza wazee wetu, vijana wetu, all of us tuji-encourage na tukubaliane ya kwamba kuinua mama si kusema ya kwamba mumeinua nyang'au. Tutawatunza na tunaomba mtupatie nafasi ya kuongoza. Nataka kusema mawili matatu ya siasa. Kitambo niseme hiyo, nimetumwa na mama anaitwa Aisha Jumwa. Mnamjua? Haya, pokeeni salamu ya Mheshimiwa Aisha Jumwa. Aisha Jumwa ameniambia niambie wamama wa Eldoret mambo matatu tu. Ukifika nyumbani, Ambia mzee chakula iko na iko moto. Ya pili, ambia mzee maji iko na maji ni moto. Ya tatu, Aisha Jumwa akasema ambia mzee hata mimi ni moto na niko tayari kwa ajili yako. Huyo anaitwa Aisha Jumwa. Aisha Jumwa anasema tutunze wazee wetu na tuhakikishie wazee wetu kuinuka kwa mama si kumaanisha tumesema boma zetu zibomolewe. Mimi yangu itakuwa namna hii. Mtoto wenu anaitwa Oscar Sudi. Mimi sijajua ile maziwa anakunywa hapa inakuanga imewekwa nini, lakini iko kitu moja anajua, that this country, ukikuwa mtu ambaye ni mwoga, mtu wa kutishiwa tishiwa, mtu wa kushinda ukizimwa kama gwatera ile taa ya kerosene, hakuna mahali utaendelea. Na ndio tutazidi kujijaza na Waruguru atajijaza kama Oscar Sudi. Tusukume hii nchi kwa kutumia ile mamlaka ametupatia ndani ya katiba. Kwanza kabisa, yule simba wa kike ako hii Kenya anaitwa Cate Waruguru, lakini iko simba ya kiume ambaye anakaa Hunda. Hunda ni mwanaume na ni mwanamke, na yule mwanaume mwanamke si mwingine anaitwa Simba Badia Simba Arati, mbunge wa kule Nairobi. Mimi sijakutana na mwanaume ambaye badala ulime ngumi mwanaume mwenzako unatafuta vijana ya kuzurura nayo wakusaidie. Shame on you. Wewe ni Simba Hunda, unaimbisha masiba, and you want to tell you you are the biggest coward we've ever seen ndani ya century ambayo tuko nayo ndani ya Kenya. Na mimi nataka kuunga mkono matamshi ambayo imenenwa na Mheshimiwa Moses Kuria ya kwamba kama ofisi ya DCI na DPP pamoja na mheshimiwa ambaye anaitwa Fred Matiang'i, you are not supporting maneno ya election violence. We want you to arrest Simba Arati with immediate effect, kwa sababu ni kumaanisha ya kwamba BBI ilikuwa ni maneno ya building battalions and hooligans ambao ni wa kuhangaisha watu katika Kibera na ndani ya Kenya mzima. Tukiendelea hivyo, Laikipia kutakuwa na battalion, Uasin Gishu kutakuwa na battalion, na tunasema ya kwamba uchaguzi ukujao sisi tutaishi ndani ya vita. And if you must substantiate what this idiot did, tunawauliza mkamate yeye afunguliwe mashtaka, na Simba Arati na kuombea Mungu akusaidie ujijue kama wewe ni mwanamke ama ni mwanaume. Wewe kuja kwa simba wa kike akuonyeshe maneno. Sisi ndio tunajua kuzaa, tunajua kutafuta, na ukileta nyef nyef ukuja Laikipia tukuonyeshe wanaume hunda mahali tunawekanga. Neguo katiguo. Munaniunga mkono hivyo? Ambieni Simba Arati, wewe mjinga sana. Wacha kukua mwanaume badia, mwanaume kutetemeka. Unatetemeshwa na Didmus. Na Didmus anakaa kama Ruage. He looks like a mosquito. He's so tiny. And the boy is very gifted. So we are telling Simba Arati, tafadhali wachana na mtu anaitwa Didmus. Kuja kwa wanawake ya Inua Mama, tukuinue, tuteremshe suruali, tuone kama wewe ni mwanamke ama ni mwanaume. Manake unatuaibisha. Eldoret! Eldoret! Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Iko naye mama ingine ametoka Kirinyaga, na si hii mrembo inaitwa Ngirici. Iko kama mama kengine hapo, mimi sijui, ameolewa juzi, hata tumbo ya kwanza haijatupatia mtoto, lakini saa hii anafikiria ile kitu kubwa atazaa ati ni kutuzalia BBI. Mwambieni ng'oo. Waiguru, Waiguru, wathe, Waiguru wanako. We want to tell you clearly, and listen to me, my sister. We told you you are a political greenhorn. Umechaguliwa mara ya kwanza Kirinyaga. Enda utafute kiti mara ya pili Kirinyaga. Lakini usifikirie ukipewa raundi ya kwanza na Jubilee, wewe ndio utakuwa wangu wa Makeri katika mlima Kenya. Ule alikudanganya akakwambia ati baba kupata kiti ya Kibra ndio kupitisha BBI. Tunakuomba tafadhali resign kiti yako, uambie ODM wasimame kiti ya governor ndani ya kaunti ya Kirinyaga, tuone kama watapata ama wataenda wakili yako. Beguo, ni ukweli? Sasa niulize Sudi, Kama wewe bibi yako kushika mimba na si bahati, bedroom yako unaitia mpaka watu kutoka dunia mzima wakuja walinde. Siwaambie hii tinga bibi tushaweka mimba. Miezi ingine 9 mtoto anazaliwa anafanana na sisi kama tangatanga. Manake bedroom tushaingia na tulimaliza ka. Na 2022 tunafanya nini? Waambieni mbegu iko nda. Mbegu iko wapi? Watigio limo, waache upuzi yao. Shinda hapa akituambia nyenye nyenye. Mimi sijaisikia mwanaume anaringa ati kwa sababu bibi yake hajagawia tamu mwanaume mwingine. Tamu ya bibi yako ni yako na bedroom yako. Na kama kuna kimutu kiwatchman kilikuja kikaingia, wacha kushinda ukijiaibisha dunia mzima ukiambia watu ati sijui hawajanishinda. Mwambie mbegu iko wapi? Na ndio tukapata 28%. Mbegu iko wapi? Ateke. Ati nini? Oh my goodness. Wapi vigelegele Eldoret? Mikono, mikono. Nakwambia hii watu yako si wako juu Shollei. Hamtaki tumalize mkutano. Ninaona gauge sasa iko wapi? Unajua hii warembo unaona hapa wametoka Kenya mzima. Hakuna wanawake ambao wamekombolewa kutoka kwa ukoloni mamboleo ambao wanachukua microphone mchana na kutetea agano ambayo iliwekwa ndani ya hii nchi. Raila Amolo Odinga is an intruder in Jubilee Party. Na nyumba ya Raila inaitwa NASA. Kule Kibera, Mudavadi, Mweri senator amesema vizuri mheshimiwa. Mudavadi alikuwa na candidate wake, Raila alikuwa na wake, Kalonzo alileta prezo siku ingine sijui alipotelea wapi. Mara wanatishiana ya kwamba watadivorce. For the first time, I want to thank William Ruto because of daring the party of this coalition by the name NASA and making sure that Mariga amesimama na litmus test ya kisiasa imefanyika ndani ya Kibera on behalf of the Republic of Kenya. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Raila alipitia mlango ya nyuma kugawa Jubilee na sisi tumeingia ndani ya NASA coalition. Tunataka wapeane talaka ovyo ovyo. We want to see a messy divorce. We want to see casualty. You have experienced the noise. It is the high time we get a new political alignment in this country ambayo itatupatia watu ambao wako na malengo ya kuongoza taifa la Kenya. Hapa ni nyumbani. Tunaombea Ruto kura hapa kweli? Si huku ilijaa? Mumepatia Shollei, Sudi na Mandago na wengine, tuendelee mbele. Tukaombe kura. Mlidanganywa na mtu anaitwa Mutahi Ngunyi ati Kikuyu you can only rent one but you cannot acquire one. Mimi nimelipiwa mahali na Wakale, hamuna deni na Kikuyu, mimi ni bibi yenu. Na Mkikuyu si kama ile Raila alikuwa anatusi Kibera akisema mama Mkamba, akisema atakupea atakupea. Sisi ni watu ya msimamo. Sisi ni watu ya nini? Na Mlima Kenya na kaunti zetu zote tunafuata Uhuru Muigai Kenyatta, tunafuata William Ruto kusema 5 ya 10 ya Uhuru na 10 ya nani? 10 ya Uhuru na 10 ya nani? Bado agano iko ama imekufa? Tuendelee kuzaa. Kama mimi naona mambo si mabaya. Mungu atanitembelea hivi karibuni. Naomba mniombee baraka zenu wa Kenya, na mkizidi kuniombea ukora ya sensa sisi hatutaki. Wamama tunazidi kuzaa na watoto wetu wahesabiwe ndio tuweze kukaa chonjo. Nimalizie hapo. Nirudishe hii microphone tumalizie hapo. Wapi nduru ya William Ruto hapa? Wapi vigelegele ya Mama Shollei? Msichana wetu anaitwa Gladys Boss, ako ndani ama ako nje? Na Professor Margaret Kamau mnampenda ampendi? Governor Mandago ako ndani ama ako nje? Na Mheshimiwa Oscar Sudi yako? Caleb Kositany, mbunge wa Ainabkoi. Haya, wengine wote mbarikiwe sana sana sana.
Haya, asante sana Simba wa Laikipia. Ni Simba kweli, si ndio? Asante sana. Leo Uasin Gishu mmejionea maajabu. Mwana wa mama wa nguvu hivi. Tuko sawa, si ndio? Unajua huko Meru wanasema haki ya Mungu wa Meru tuko sawa.
Hata sisi leo tunasema haki ya Mungu, Uasin Gishu tuko sawa. Hawa mama ni wamama wa nguvu. Na nikianza kuita chairperson wetu wainua mama. Haya, ningependa
Haya DJ. Kareke. Todoke. Kwena ke. Iko rafiki yetu ambaye amekula mali yake ikampenda, ako na sura mzuri sana, anatembea na bakora kama hii, na yeye ametoka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na anaitwa Dr. Mishra Kiprop. Mnamjua? Mbunge wa Kesses mnamjua? Wapi vigeregere ya one and only Mheshimiwa Mishra Kiprop? Wapi hii mzee? Oh.
Asante.